Na mtazamaji, kesho ni kesho, siku ambayo watu wa magharibi kutoka kule Bungoma County pamoja na Trans Nzoia County walikuwa wameisubiri kwa hamu na gamu, imeweza kufika, na kesho ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 ni siku ambapo timu ya Linda Mwananchi itakuwa inaelekea pale ground. Kutakuwa na msafara mkubwa wa kisiasa, kutakuwa na kongamano kubwa la kumkaribisha Edwin Sifuna manyumbani ama homecoming ya Edwin Sifuna. Na hali iko vipi sasa hivi pale ground za maji wangu, ambapo maelfu ya watu wa bodaboda, maelfu ya vijana, maelfu ya wananchi wameanza kujitokeza pale Bungoma County kujiandaa kumpokelea Edwin Sifuna. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, maelfu na maelfu ya wananchi kutoka kule Mulembe Nation kesho watakuwa kule Bungoma pamoja na Trans Nzoia County, ambako pia gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya atakuwa anampokelea Edwin Sifuna na kumkaribisha nyumbani. Kwa kweli ODM walifikiria ya kwamba kwa kumfurusha Edwin Sifuna watakuwa wamemalizana na yeye kisiasa, lakini unaona vile ambavyo Edwin Sifuna anakaribishwa nyumbani sasa hivi. Yeye amekuwa kama kingpin wa watu wa Mulembe Nation. Achana na mambo ya kina Papa wa Roma, achana na mambo ya kina Mudavadi, achana na mambo ya kina Eugene Wamalwa. Sasa hivi yule kiongozi ambaye anasema, kiongozi ambaye anaabudiwa pale Mulembe Nation sasa hivi ni Edwin Sifuna, na kesho ndio tutakuwa tunaweza kujua mbivu na mbichi, ni msimamo gani, ni tangazo gani ambalo tutakuwa tunalisikiza kutoka kwa Edwin Sifuna. Je, atajitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027 ama atajiunga na kina nani? Atajiunga na the United Opposition, atajiunga na kina Rigathi Gachagua ili kuhakikisha kwamba wamemsukuma William Samoei Ruto na kuelekea nyumbani kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Bungoma County ambako tayari barabara zimeanza kufurika, wananchi wako na furaha, watu wa bodaboda, mama mboga, yani kila mtu ako na furaha, watazamaji wangu kule upande wa magharibi kumkaribisha Edwin Sifuna manyumbani. Kabla sijakuwekea hii video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sisi ni Sifuna. Endayo muluyalirango lyenjovu ni babembe. Sifuna kamilenga kinatembeye mwalo na Chebuya.
Mambo inakuwa namna gani? Tukiletewa kwenu na jukwaa la wananchi pale Bungoma, tunakuaga pale kwa spika huko nyuma, tunakaribisha fika kuanzia saa 10, tunakaribisha kila mmoja aweze kujumuika na sisi kama jukwaa la wananchi. Imeletwa kwenu kwa jukwaa la wananchi na Mheshimiwa Peter Wamocho, Mheshimiwa Wesley Barasa na Wesley Pukulu, Mheshimiwa Cyprian Wanyama ikiwa incoming MCA, Mheshimiwa Atieno incoming MCA, Mheshimiwa.
Kesho tuko na wageni. Hii timu ya Linda Mwananchi imekuwa inazunguka katika macounties. Wameenda kaunti nyingi. Upande wa magharibi wameenda Kakamega, wameenda Busia, wameenda Vihiga. Imebaki Bungoma na Trans Nzoia. Sasa wanakuja kesho Trans Nzoia, alafu kesho kutwa atakuwa Bungoma. Na nyinyi mnajua hii timu ya Linda Mwananchi ni ile kikundi ambayo ilikuwa ndani ya ODM wakakataa kuingia kwa serikali. Hata wakati baba alikuweko, kina Sifuna, kina Orengo, kina nani, kina Osotsi walikuwa wamekataa kuingia kwa Ruto. Si nyinyi mnajua hii maneno? Na hata wakafanya Raila mwenyewe akasema kwamba wala ambao wanasema kuna mkataba kati ya ODM na UDA kwa mambo ya 2027, baada ya 2027 akasema watu wanasema uongo. Ile mkataba ambayo Raila alikuwa nayo na Ruto Walikuwa wanasema wana stabilize nchi, kulikuwa na misukosuko nyingi, alafu iende mpaka 2027 mambo mengine yapangwe baadaye. Lakini mtu akikufa, kila mtu analeta story yake. Raila alisema hivi, Raila alisema hivi. Raila mwenyewe hayuko kwenda kusema kwamba mimi sikusema hivyo, maana amefanya nini? Amezikwa. Sasa hii timu ya Linda Mwananchi ikaamua kutoingia kwa serikali na wamekuwa wakitembea. Juzi nyinyi mnaona walipiga Osotsi vibaya sana kule Kisumu. Hawakuwa wamefanya makosa, walikuwa wanakunywa tu chai. Wakapiga yeye vibaya sana. Wamekuja wamefukuza Sifuna kutoka kwa ODM. Sasa hii sio Secretary General tena. Hawa watu sasa hawana uhusiano kati ya ODM na Linda Mwananchi, hakuna uhusiano wowote. ODM imeingia kwa serikali, hawa wamebaki nje, wanakuja upande wa upinzani ambayo sisi tuko. Ndio mnaona anatembea akitembea na Linda Mwananchi kwa sababu tunaongea lugha moja. Lugha ya kupinga hii serikali dhalimu, si ndio? Lugha ambayo ya kusema kwamba baada ya miaka 5 Ruto lazima afanye nini? Aende nyumbani. Na sisi hatuombi. Nituambia wananchi ikifika next year tupige kura tu vizuri, alafu watu wafanye nini? Wakanyage frame, si ndio? Sasa kwa vile hao watu wetu wanakuja na hawana uhusiano na ile ODM ambayo iko ndani ya serikali, ndio mnaona natembea na wakaribisha hapa. Mnaona anatembea nao, maana tunaongea lugha moja. Lugha ambaye baadaye United Alternative Government ya kina Rigathi Gachagua, kina Matiang'i, kina Kalonzo, kina Martha Karua, kina Muturi, kina Linturi, wote tutakao kiti moja, tukubaliane kwamba mwenye anapeperusha bendera ni nani? Ni mmoja. Tumeelewana hapo? Ngoja ngoja. Na sisi ili mwelewe msimamo wa Natembeya. Na tangu mimi nianze maneno ya Tawe mpaka saa hii tumekuwa tunauliza Wakenya kwa hii miaka yote na hii jamii yetu ambayo ni kubwa, mbona hatujawahi kupata urais hata siku moja?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Bungoma pamoja na Trans Nzoia County. Kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye anapendwa manyumbani kwao na mbali na manyumbani kwao ni Edwin Sifuna. Sio hapa Mulembe Nation ambako Edwin Sifuna amekuwa akipokelewa na maelfu ya wananchi. Tumekuwa tukiona mpaka kule Mlima Kenya, akienda mkoa wa Pwani, akienda kule Eastern, akienda Nairobi, akienda eneo lolote hapa nchini Kenya. Hivi ndivyo hali imekuwa, na kwa kweli Edwin Sifuna mahali amefikia sasa hivi, hadhi yake ni ya kung'ang'ania kiti cha urais pale mwaka wa 2027, kwa sababu hata sasa hivi unaona kulingana na research ama utafiti ambao umefanywa na TIFA ni kwamba Edwin Sifuna alienda na 70% ya wale supporters wa ODM baada ya mgawanyiko kuingia ndani ya ODM. Ile 30% ndio ilibaki na Oburu Oginga. Na unaona sasa hiyo 30% ndio anataka kunegotiate power na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Ni jambo ambalo halitakuwa ni rahisi kwa sababu kile ambacho William Samoei Ruto anakitaka kwa hii ODM sio jina. ODM bila support, ODM bila kura sio ODM, na kwa hivyo ni lazima wafikirie mara mbili. Huenda walibaki na jina tu la chama, lakini pale ground mambo ni tofauti. Kura zote zilienda na Edwin Sifuna, na hapo ndipo ambapo kila kiongozi ana target. Kila kiongozi ambaye anataka kung'ang'ania kiti cha urais anaangalia mahali ambapo kuna kura, bali tu sio jina. Ile support ambayo ilikuwa na ODM kabla ya Baba Raila Amolo Odinga sio ile support ambayo iko na huyu Oburu Oginga sasa hivi. Unaona ODM inaendelea kididimia, ODM imebaki tu jina. Huenda ni chama ambacho ni maarufu, lakini ni chama ambacho sasa hivi pale ground hakina support, hakina kura tena. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui nyinyi watu wa Mulembe Nation na supporters wa Edwin Sifuna kama mmeanza kujiandaa kuelekea kule upande wa Bungoma pamoja na Trans Nzoia County ili kumpokelea Edwin Sifuna katika hii sherehe kubwa ya Homecoming kule Mulembe Nation. Atakuwa na ziara kubwa za Linda Mwananchi Rallies kule upande wa Trans Nzoia County pamoja na kule upande wa Bungoma. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la commission. Pia mtazamaji wangu, ningependa kuuliza, je, unaona Edwin Sifuna anastahili kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027 ama anastahili kutulia kwanza, akuje kujaribu pale baadaye mwaka wa 2032? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za wafahamu.